Wathamani nakupa huu ujumbe, mitihani ni ya sote viumbe.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa watazamaji wetu, karibuni katika mfululizo wa vipindi vyetu Handasatul Alaqat, uhandisi wa mahusiano. Katika vipindi hivi tunaangalia jinsi gani ambavyo tunaweza tukajenga mahusiano yetu, tukaboresha mahusiano yetu. Katika kipindi tulichopita tuliishia kuzungumzia kuonyesha umuhimu wa mwanadamu kuwa ni kiumbe wa kijamii, hawezi kuishi peke yake hata siku moja. Ndivyo Allah alivyomuumba hivyo. Na Adam alayhi salam pamoja na kupewa vitu vyote, lakini bado alihisi upweke, alihisi simanzi, alihisi hana mtu wa kuzungumza naye. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuumbia Hawa alayhi salam kutoka katika ubavu wake. Kuonyesha nini? Kuonyesha kwamba mwanadamu alivyoumbwa ni lazima ahusiane na wenzake na watu wengine, ni lazima awe ni kiumbe wa jamii. Ndugu zangu Waislamu, mahusiano ndiyo ibada pana sana katika Uislamu, ndio ibada kubwa zaidi katika Uislamu, na ndiyo ibada ambayo ina malipo makubwa zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko malipo yote mengine. Mahusiano au ibada ya mahusiano, kama ambavyo tutakuja kuona huko mbele. Kwa hiyo ni muhimu sana mimi na nyinyi ndugu zangu tuendelee kufuatilia vipindi hivi kwa ajili ya kujifunza mahusiano bora yanajengwa vipi kwa mujibu wa taratibu za dini tukufu ya Kiislamu. Mafundisho ya dini tukufu ya Kiislamu yameweka misingi imara ya kujenga mahusiano yaliyokuwa mazuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu kama Uislamu hautoweka misingi imara inayojenga mahusiano baina ya mtu na mtu vizuri, ina maana kwamba mahusiano haya yataharibika. Kutakuwa kuna chuki, kutakuwa na sintofahamu katika jamii, kutakuwa na mauaji katika jamii, kutakuwa na dhana mbaya katika jamii. Dunia itakuwa sio sehemu nzuri ambaye anastahili kuishi mwanadamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna mahusiano yaliyokuwa mazuri. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuletea mafundisho yatakayejenga mahusiano yetu vizuri zaidi na kuifanya dunia ikawa ni sehemu nzuri ya kuishi. Ndugu zangu, Jabir ibn Abdullah, huyu ni mmoja katika masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, amepokea hadithi muhimu sana kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi tunaisoma kila siku mimi na wewe, lakini imebeba maana nzito sana. Jabir anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna shaitana qad aisa an ya'budahu almusalluna fi jazirati al-arab, hakika shaitan ameshakata tamaa ya kuabudiwa na wenye kumswalia Mwenyezi Mungu fi jazirati al-arab, katika nchi za Uarabuni. Walakin fi tahrishi bainahum, lakini hajakata tamaa shaitani kuwachonganisha wao kwa wao. Kwa hiyo tuelewe kwamba kwa hali ambayo umma umefikia na mafundisho yamefikiwa, ni kwamba shetani amekata tamaa kwamba kuna siku moja watu watamsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hawa watamsahau ni wenye kuswali, yani almusallun, watakuja kumsahau Mwenyezi Mungu, kumswalia Mwenyezi Mungu, halafu watakaa wamswalie shetani. Hii shetani amekata tamaa kwamba haitatokea wenye kuswali miongoni mwa Waislamu wakamswalia shetani badala ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini shetani ana matumaini makubwa kwamba ataweza kuwachonganisha. Hiyo ndio power aliyobaki nayo shetani katika jamii. Kuchonganisha maana yake nini? Kuharibu mahusiano, kubomoa mahusiano, kuleta chuki katika jamii. Sasa kama hiyo ndo kazi ambayo shetani hopefully anatarajia kwamba atafanikiwa kupitia katika kazi kama hiyo, kujenga mahusiano, uhandisi wa mahusiano, handasatul alaqat, inakuja umuhimu wake hapo kwamba tunapambana na shetani ambayo yeye kazi yake ni kubomoa matofali yote yanayojenga mahusiano baina yetu. Sisi kazi yetu, anapobomoa sisi tunajenga kwa kufanya nini? Kwa kuleta uhandisi wa mahusiano katika jamii tunayoishi. Kwa hivyo tunaona umuhimu, hii ni ibada muhimu sana kwangu mimi na kwako wewe ndugu yangu msikilizaji au mtazamaji, kujenga mahusiano yetu. Ndugu zangu Waislamu, ujenzi wa mahusiano unahitaji elimu, unahitaji ujuzi, unahitaji nidhamu. Hii ni engineering, ni kazi ya kiinjinia, ni uhandisi. Unatakiwa kuwepo na vipimo, idadi, muda, gharama, distance, umbali, yani ni mahesabu, ni mambo ya mahesabu. Tunapokuwa tunajenga mahusiano, tunahitaji tupate Fikra ABC za mahusiano ambazo tutayajenga na mahusiano yetu yatakuwa yako imara. Kwa hiyo tuendelee ndugu yangu mtazamaji katika vipindi hivi ili tuweze kupata elimu hiyo. Elimu hii ya kujenga mahusiano kila mwanajamii kusema kweli anatakiwa kuwa nayo. Hii sio fardhu kifaya. Fardhu kifaya tunajua katika fiqh, wakifanya watu wengine ile dharura imewaondokea. Mathalan hatuwezi kwenda watu wote tukazika, kwa hiyo wanakwenda baadhi yetu wanatuwakilisha. Hatuwezi watu wote tukaenda tukaswalia maiti, watakwenda baadhi yetu watatuwakilisha. Hatuwezi watu wote tukawa ni mahufadhi wa Qur'an, wako wachache watatuwakilisha. Hatuwezi watu wote kuwa ni madaktari, kuna wengine watatuwakilisha. Lakini katika swala la ibada ambayo ni fardh ain, ni kila Muislamu anatakiwa ielewe. Kama vile unavyojua swala yako, unavyojua tohara yako, ni lazima vile vile ujue ABC za mahusiano, kwamba sisi, mimi kama Muislamu, Uislamu unaniambiaje kuhusiana na mahusiano yangu mimi na Mwenyezi Mungu, mahusiano yangu mimi na mzazi wangu, mahusiano yangu mimi na rafiki yangu, mahusiano yangu mimi na mke wangu, na mwanamke mahusiano yake na mume wake, mahusiano yangu mimi na watoto wangu, mahusiano yangu mimi na ninafanya nao kazi pamoja. Almuhim, kila sekta katika maeneo haya, hii ni fardh kwa kila Muislamu kuelewa ili aweze kutekeleza ibada ya mahusiano ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika njia ambayo iliyokamilika. Ni elimu ambayo inamsaidia mtu kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala vizuri. Ndugu zangu, mahusiano yana thamani kubwa kuliko hata pesa na mali. Bali mahusiano naweza nikasema ni sawasawa na samaki na maji. Ukimtoa samaki kwenye maji hana uhai tena, anakufa, lazima aishi ndani ya maji. Vile vile mahusiano kwa mwanadamu ni kama samaki na maji. Ukiyatoa mahusiano katika jamii ya wanadamu, hii jamii inakufa kwa sababu imekosa oxygen. Mahusiano ni mishipa ya oxygen ambayo inaunganisha jamii kwa ujumla wake. Ndugu zangu watazamaji, Ibn al-Qayyim, Imamu Ibn al-Qayyim al-Jawziyya anasema dini yote ya Kiislamu ipo fi tauhidillahi subhanahu wa ta'ala, katika kumpwekesha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Huu ni upande mmoja, lakini janibu thani anasema dini ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ipo katika husni almuamala, ipo katika watu kuamiliana vizuri, kujenga mahusiano mazuri. Subhanallah. Imam Ibn al-Qayyim kama vile anataka kutuambia kwamba dini yote ya Kiislamu imegawanyika katika segment mbili, katika pande mbili. Ya kwanza tauhid, kumpokesha Mwenyezi Mungu. Ya pili muamala, mahusiano, mnaishi vipi na watu. Huu ndio Uislamu. Kwa hiyo hapa tunaangalia upande huu wa muamala, upande wa pili wa kujenga mahusiano mazuri baina yetu sisi na wale ambao wanatuzunguka. Ndugu zangu watazamaji wetu, kama tulivyosema huko nyuma kwamba mahusiano ni ibada kubwa kuliko hata swala. Unaweza ukashtuka, mahusiano ni ibada kubwa kuliko swala? Naam, kuliko hata swala. Na hii ina ushahidi katika mafundisho na hadithi nyingi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mfano wa ushahidi mmojawapo, ili ni kuondoe shaka ndugu yangu mtazamaji, siku moja masahaba Mtume sallallahu alayhi wasallam walimwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam, na walikuwa na tabia, anapofariki mtu mwema ambao wao wanamdhania ni mtu mwema, walikuwa hawamshughulikii mpaka kwanza wakatake idhin kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakaenda akamwambia, ya Rasulullah, inna fulana matat, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, hakika yule mwanamke fulani amekufa. Majibu aliyoyatoa Mtume sallallahu alaihi wasallam yaliwashok masahaba wote waliokwenda kumwambia jambo lile. Na bila shaka hata wewe ndugu yangu mtazamaji utakuwa shocked na majibu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alisema maneno mawili tu, hiya finnar, mwanamke huyo ambaye nyinyi mmemdhania ni waheri mpaka mnakuja kuniambia nipate idhini ya kumzika kumswalia, ni mwanamke wa motoni. Wakashtuka akasema, ya Rasulullah, huyu mwanamke ni mwanamke wa kheri, anaswali, anafunga, anafanya khairat. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hiya finnar, ni mwanamke wa motoni. Illa iko wapi? Mwanamke mwema, anaswali, anafunga, anafanya khairati, anatoa sadaka, mpaka jamii imemshuhudia kwamba kwa ibada anazozifanya ni mwanamke anastahiki Mtume sallallahu alaihi wasallam apate taarifa ya kifo chake na asimamie mazishi yake. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hiya finnar. Walivyomuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kanat tuudhi jiranaha bilisaniha, Alikuwa anawaudhi majirani zake, anawakera majirani zake kwa ulimi wake. Ulimi wake ulikuwa unabomoa mahusiano, ulikuwa unavunja matofali yanayojenga mahusiano katika jamii. Alikuwa anawaudhi kwa kuwafitinisha, kwa kuwatukana, kwa kuwakashifu, kwa kuwasengenya. Almuhimu, alitumia ulimi wake katika kubomoa mahusiano. Alitumia ulimi wake katika kubomoa mahusiano. Sasa hapa swala hazikumsaidia, funga hazikumsaidia, sadaka hazikumsaidia, status yake katika jamii watu wanamwangaliaje haikumsaidia. Kwa sababu gani? Aliacha ibada moja muhimu sana katika Uislamu, nayo ni ibada ya kujenga mahusiano, handasatul alaqat, uhandisi wa mahusiano. Alitumia ulimi wake kumsaidia sheitani ambaye amelaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuleta mchafuko katika jamii, kuleta fitna katika jamii, kuleta maudhi katika jamii, kuwakosanisha watu katika jamii, kuwajeruhi watu hisia zao katika jamii kwa maneno yalikuwa yakitoka katika ulimi wake. Hukumu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imetoka immediately baada ya kuelezwa. Kwa sababu gani? Hakuweza kulinganisha kwamba swala halafu mtu ambaye anavunja mahusiano, anayevunja mahusiano na madhara makubwa kwa Mwenyezi Mungu kuliko huyu ambaye kuliko anayeswali. Kwa hiyo akatoa hukumu hiyo moja kwa moja. Ndugu yangu mtazamaji, hapa tumeona katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba maudhui tunayoizungumzia ya kujenga mahusiano yetu katika jamii ni moja katika ibadati muhimu sana ambazo mimi na wewe ndugu yangu Muislam ni lazima tuzifahamu. Hatuna dharura ya kutozifahamu. Ni fardh ain, ni fardhi ya lazima kuelewa misingi ya mahusiano yetu katika jamii, na Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam wametufundisha nini katika kujenga mahusiano yetu katika jamii. Ndugu yangu mtazamaji, inshallah katika leo tunaishi hapo mpaka kipindi kijacho tutaendelea kudadavua na kuangalia misingi ya mahusiano yetu katika jamii, handasatul alaqat, uhandisi wa mahusiano kwa mujibu wa sheria na mafundisho ya dini yetu tukufu ya Kiislam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wathamani nakupa huu ujumbe, mitihani ni ya sote viumbe.